Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu kwa uhakika zaidi pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuweza kupata taarifa zetu popote pale zinapoweza kujili. Maoni yako ni muhimu kabisa, ukiniachia hapo katika upande wa comment unasikiliza taarifa hii ukiwa maeneo yapi ya Tanzania, nami nitakuja kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana yale yote mazuri ambayo yanajili sasa hivi katika anga la kimichezo katika usajili huu ambao unakwenda kuanza si muda kabisa. Sasa unafahamu ya kwamba klabu ya Young African mapema kabisa tu ameweza kufika Dar es Salaam ambapo waliweza kushuhudia klabu ya Young African wakiweza kutangazwa mabingwa wa kombe la shirikisho la Tanzania. Hapa nazungumzia Azam CRDB Bank Federation Cup ambapo iliweza kumalizika kwa mikwaju ya penalty, Yanga kuondoka na taji hilo. Sasa wananchi walikuwa na safari yao ya kuelekea hapa nazungumzia Jangwani, ambapo walipita na Msimbazi wakawakela kidogo mashabiki wa klabu ya Simba, alafu safari yao ikaendelea. Sasa mimi nimekusogezea zile taarifa zote ambazo zinagonga vichwa vya habari kwa safari hii, ukizungumzia pia na sakata la Fei Toto likiwemo na kuhusiana na kocha Gamondi kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African imekaaje. Sasa kocha Gamondi aliweza kuzungumza akisema ya kwamba msimu ulikuwa ni mrefu na mgumu, nahitaji kwenda kupumzika sasa. Nina furaha tumeshinda mataji makubwa la ligi kuu na kombe la shirikisho. Naamini hata wazazi wangu mawinguni watakuwa wamefurahi kwa nilichofanya. Nataka kwenda kupumzika sasa, nimeimisi familia yangu. Kauli ya kocha wa Yanga Miguel Gamondi baada ya kuiongoza timu ya Yanga kushinda katika mchezo wa fainali ya kombe la FA. Aliweza kutoa kauli hiyo akisema ya kwamba mapema kabisa anahitaji kwenda kupumzika ili kuona anarejea vipi katika issue ya kuweza kusalia na kikosi cha Yanga. Sasa issue nyingine ni kuhusiana na mchezaji ambao waliweza kusajiliwa na kikosi cha klabu ya Young African, nazungumzia Yusuf Kagoma. Unafahamu kwamba huyu ni kiungo wa Kitanzania kabisa. Sasa unaambiwa kwamba Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya Yusuf Kagoma kutoka Singida, ila walioenda mbele ni Yanga ambao ni Yanga sasa ambao walienda mbele na waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Ni Yusuf Kagoma aliyepelekewa ofa kwa viongozi wa Singida kuwa anahitaji kujiunga na Yanga. Makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele akidaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, wakawafuata Singida na kiasi kilichotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Yanga. Singida kwa weledi mkubwa waliwasii Simba na Kagoma kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwa mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenye mali ni Yanga, wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilicho kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alishasaini Yanga. Hapo hakuna utata wowote, labda Yanga sasa watumie busara ya kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili akacheze katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia mambo yanavyozidi kunoga. Lakini ukizungumzia kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama, unafahamu ya kwamba anataja sana kuweza kutua pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa kile kinachoonekana. Sasa kinavyoelezwa taarifa ya ndani ya kwamba pengine hali inaweza ikawa ni tete, watu wakamkosa Chama hivi hivi. Ni kweli bado akijaeleweka. Kiungo mshambuliaji wa Zambia Clatous Chota Chama bado hajamwaga saini ya kuendelea kukubaki na klabu ya Simba baada ya mabosi wa Msimbazi kushindwa kumtekelezea mahitaji aliyowasii mezani ili asalie kikosini. Ipo hivi, utata umeibuka ni baada ya mabosi wa Simba kugomea kumuongeza ada ya usajili, yani sign on fee, ambayo kiungo huyo alikuwa anaitaka ili asaini mkataba wa kuendelea kusalia katika timu hiyo. Simba ni kama imeingia nyongo na Chama, ambapo baadhi ya mabosi ndani ya klabu hiyo wakiona Mzambia huyo bado anahitajika, huku kundi lingine lenye nguvu likiona ni bora watengeneze timu mpya itakayokuwa bila mchezaji huyo. Hatua ya pili ambayo Chama na Simba inabishana juu ya mshahara ambao anautaka, ambao ni sawa au ni zaidi na ule anaolipwa sasa winga wa Simba ambaye ni Luis Miquissone. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa mabosi wa Simba na Chama wameshindwa kufikiana kwenye dau hilo la mshahara, kwani Mzambia huyo ametaka kulipwa dola 20,000 sawa na milioni 52 kwa mwezi. Kwa sasa inadaiwa Luis Miquissone ambaye hana namba katika kikosi cha kwanza au kupata nafasi ya kuitumikia mara kwa mara kikosini, analipwa na Simba zaidi ya dola 17,000 sawa na shilingi milioni 44 kwa mwezi, mshahara ambao Chama ametaka zaidi ya kiwango hicho ili asaini mkataba mpya, na mabosi wa Simba wanaona ni vigumu kumkubalia. Hatua ya mwisho kwa Simba ni kama kundi linalotaka Chama aachwe linaelekea kushinda, kwa vile wao ndio wanaotoa uamuzi mkubwa wa bajeti ya klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo issue inazidi kwenda. Ukija kuzungumzia kuna issue ya Faisal, binafsi sidhani kama Faisal ana shida yoyote. Wenye mtazamo asi na yeye wangemwacha kwa sababu hakufanya kosa kuweza kuondoka Yanga. Yanga imefanikiwa pakubwa kuliko Faisal kwa sababu wamechukua ubingwa bila yeye, lakini hata yeye Faisal amefanikiwa binafsi kwa kupata pesa, na hata huu msimu amekuwa mfungaji bora wa klabu yake. Kila mmoja amefanikiwa kwa nafasi yake. Hakuna haja ya Faisal kuwaona Yanga maadui zake, na hata Yanga hawapaswi kumzodoa kwa chochote. Lakini ukipitia comment za wadau sasa, hapo ndio utakuja kugundua kwamba wengine anasema kwamba huyo Shabani Kigosi anasema kwamba sasa kilichomfanya asuse kitu gani? Yanga nilidubwasha kubwa sana. Abdalla Mbelo anasema kwamba sasa kwani asuse kuvaa medali? Shida ya Faisal anataka kucheza kushindana na Yanga bila kujua Yanga ni taasisi, acheze mpira aache kucheza na majukwaa. Mashabiki siku zote ndivyo walivyo. Anaitwa Ben Peter Chatanda anasema kwamba hata Yanga hawana shida na Fei Toto, lakini yeye ndo ana shida. Kwa nini anawafunga midomo Yanga kila anapofunga goli? Shida ilianzia hapo. Unaona bana. Dian anasema kwamba sisi hatuna shida, ila asitujamazishe kama watoto wake. Unaona bana. Hii anaitwa Iza lazima. Iza anasema kwamba wachana na habari zake, tushazichoka. Katika wachezaji wote yeye ndio hajapokea medali, kwa kuwa yeye ni mchezaji mkubwa sana, mnapambana sana kiasi anaanza kiburi kama hivyo, bado ni mshamba sana. Weka maoni yako hapo chini na wewe kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuyapitia hapo